Ili vitu vingine viendelee.
Hiyo duniani kote hauwezi kuipata kama hiyo. Shabiki hata akufanye nini akufanye nini, kitu ambacho kinatokea
Waandishi pia ambao mmeingia ndani ya pitch, naomba sheria, vigezo na masharti vizingatiwe kama ambavyo tulikubaliana tangu mwanzo, ili tuweze kuhitimisha hili zoezi.
ni kwamba mchezaji angekwenda kwa mwamuzi na kusema nimepigwa kibao na shabiki fulani, yule shabiki angepewa kadi nyekundu akatolewa nje. Ndio mimi ninavyoelewa, lakini kumrudishia maana yake ni violent misconduct. Hiyo duniani kote ni red card.
Watu warudi pembezoni mwa uwanja ili taratibu za kukabidhi zawadi kwa washindi ziendelee.
Kwa hiyo inasikitisha sana kuona kwamba Ali namfahamu, anajua mpira, lakini unaweza kujua pressure wakaamua kutoa timu. Hatukutegemea kwamba fainali ingeisha hivi. Lakini zawadi tutaendelea kutoa kama kawaida. Na medali zao kina Ali Kamwe zipo, kama watataka kuja kuzichukua tutawapa.
Tunahitaji kukamilisha mashindano haya
Bwana, shukrani sana kwa time yako, lakini wale ni wadogo zako, nataka uambie neno moja.
kwa amani na utulivu, na hilo ni jambo la msingi kweli kweli.
Bad Nation bado ni wadogo zako, Ali ni mdogo wako. Hebu ongea nao neno moja tu la mwisho.
Mimi naambia nasikitika sana kwa sababu michuano hii imetengenezwa kwa kumuenzi Dr.
Tuko katika kipindi cha Ramadhani, lakini pia Kwaresma.
Samia Suluhu Hassan. Unaona inaitwa Samia Cup. Sasa inapokuja kwenye michuano ambayo
Ni kipindi ambacho tunahitaji busara, hekima, amani na utulivu pamoja na haki pia.
yamepewa jina ya kiongozi wa level ya juu kama ile, nadhani hata kukasirika inabidi kuushushe na kutizama kwamba hii michuano inamwakilisha nani, unaona?
Na ndio maana mwamuzi wa mchezo huu alifuata haki,
Kwa hiyo nasikitika sana kwamba watu watatizama, wataona Samia Cup imeishaje hivi, jina kubwa namna hiyo, alafu kuna watu wanasusia.
kwa sababu mchezaji, iwe ni mchezaji wa ligi kuu awe ni Cristiano Ronaldo,
Unajua, kwa naona kama unamsusia mama kwa sababu gani? Na mama ni mtu ambaye anapenda michezo.
ukienda nje ya uwanja kumpiga shabiki, tayari umekuwa sio mwanamichezo, umetoka nje kabisa ya wanamichezo, umekiuka kabisa taratibu za mwanamichezo.
Kwa hiyo kama kulikuwa na malalamiko, kama kulikuwa na nini, inafahamika kabisa kwamba wangeendelea kucheza, halafu baadaye wakawasilisha malalamiko, halafu kama michuano mingine inavyofanya. Lakini kususia kusema kweli ni kitu ambacho kinasikitisha sana, na nafikiri sijui hata kama bi mkubwa mwenyewe akisikia atafurahi akisikia kwamba kwenye fainali yake kuna watu wamesusia.
Siku zote mwanamichezo lazima uplay fair. Hicho ni kitu cha
Bwana, asante sana kwa muda wako sana.
Shukrani sana.
msingi sana, ni kitu ambacho huwa